Kwanza kabla ya kuanza kutoa statement yetu, nachukua nafasi hii kuwashukuru kwa kufika hapa ofisini kama ambavyo imekuwa kawaida, mnaitikia wito wetu, lakini pia kuwaomba radhi kwa sababu tumechelewa kidogo kuanza, kwa sababu saa 5 kamili ambayo tungeanza bado waziri wa serikali, waziri wa madini ndugu Doto Biteko alikuwa bado anawasilisha bajeti yake bungeni. Kwa hiyo ilikuwa lazima amalize, na baada ya kumaliza tuangalie bajeti yetu na ya kwake, tulinganishe, tuangalie kama hoja zetu zimejibiwa katika hotuba yake ya bajeti. Lakini tumetumia kama dakika 40 kufanya zoezi hilo. Hoja nyingi za kwetu tulizoziandika katika hotuba yetu hii bado hazijajibiwa. Kwa hiyo nawashukuru kwa uvumilivu na karibuni sana hapa. Leo tarehe 29 Waziri wa Madini Doto Biteko amesoma bajeti ya waziri ya Wizara ya Madini, na sisi ACT Wazalendo tunatoa maoni yetu au mawazo mbadala katika kuhakikisha kwamba sekta ya madini hapa nchini inafanya kazi kwa ufanisi na kuleta tija kwa taifa. Kwa ndugu waandishi wa habari, kama mnavyofahamu, tupo katika bunge la bajeti na macho ya Watanzania kwa kiasi kikubwa yameelekezwa bungeni kwa sababu ndiko maisha yao yaliko na yanakojadiliwa na serikali pamoja na wabunge wao. Kwa ACT Wazalendo tumeweka utaratibu wa kupitia bajeti za kila wizara kupitia kamati ya kuisimamia serikali inayoundwa na chama, na leo tunajadili mpango wa makadirio na matumizi ya mapato na matumizi ya Wizara ya Madini. ACT Wazalendo kupitia msemaji wa sekta ya madini tumeona leo tupitie na tuangalie maeneo 8 kutoka kwenye budget na kutoa mawazo yetu mbadala. Yafuatayo ni maeneo ambayo tumeyachambua kwa kina na maoni yetu tunawasilisha kupitia Wizara ya Madini kwa mwaka wa fedha 2022 2023. Jambo la kwanza ambalo tunapenda kuliwasilisha au hoja yetu ya kwanza ni kuhusu upotevu wa mapato yanayotokana na madini na utoroshwaji wa madini bado ni jambo ambalo ni sugu sana hapa nchini. Ndugu wanahabari, licha ya kwamba takwimu za mwenendo wa makusanyo ya maduhuli ya serikali kwenye sekta ya madini inaonekana kuongezeka na mchango wa sekta kwenye pato la taifa unaongezeka na kufikia asilimia 7.7 hadi mwaka 2021. Yaani mchango wa sekta ya madini umeendelea kukua na kufikia mwaka 2021 umefikia asilimia 7.7 kutoka asilimia 3.4 ambayo ulikuwa ni mchango wa sekta ya madini mwaka 2014 2015. Tanzania kama taifa limekuwa likipoteza fedha nyingi sana kutokana na mikataba mibovu na mianya mingi ya wizi na utoroshwaji wa madini yetu. Kwa taarifa za wizara katika mwaka wa fedha 2021 2022 zinaonyesha kwamba Tume ya Madini imeokoa kiasi cha shilingi milioni 501.23 baada ya kukamata madini yaliyokuwa yakitoroshwa. Hayo ni madini tu yaliyokamatwa yenye thamani ya shilingi bilioni 501.23, na hatujui ni kiasi gani au ni madini yenye thamani kiasi gani ambayo yalifanikiwa kutoroshwa na kuuzwa kwenye masoko yasiyokuwa rasmi na serikali na nchi kupoteza mapato yake. Lakini vile vile taarifa ya mdhibiti na mkaguzi wa hesabu za serikali CAG ya mwaka 2021 2020 2021 inathibitisha upotevu kutokana na serikali kutotekelezwa matakwa ya sheria ya madini. CAG mwenyewe imeonyesha kwamba kuna upotevu mkubwa kwa sababu ya serikali yenyewe kushindwa kutekeleza sheria ya madini. Sheria ya madini sura namba 123 marekebisho ya mwaka 2019 Inataka shughuli ya uchimbaji wa madini chini ya leseni ya uchimbaji wa madini maalum serikali iwe na hisa isiyopungua 16%. Sheria hii ilisema serikali iwe na hisa isiyopungua 16% katika uchimbaji wa madini katika mtaji wa makampuni ya uchimbaji wa madini kulingana na aina na kiwango cha uwekezaji ili kuhakikisha wananchi wananufaika na rasilimali ya madini. Lakini hadi kufikia mwaka 2021 CAG ameonyesha kuwa serikali haitekelezi matakwa haya ya sheria na kwamba kati ya leseni 62 zilizotolewa na Tume ya Madini kwa makampuni 62 hayo yaliyosajiliwa katika hisa yaliyosajiliwa kati ya tarehe 1 Agosti 2017 mpaka tarehe 30 Juni 2021 hayana hati za kuthibitisha umiliki wa hiyo 16% ya hisa za serikali. Hakuna uthibitisho wala taarifa kuonyesha umiliki wa asilimia hizo 16, wala hakuna uthibitisho huo katika ofisi ya msajili wa biashara na leseni au ofisi ya msajili. Watanzania wana haki ya kufaidi rasilimali ya madini na kujenga uchumi wao. Kwa hiyo ndugu waandishi wa habari, mtakumbuka kwamba sheria ilipitishwa kwamba serikali yetu lazima iwe na hisa ya 16%, lakini mpaka sasa sheria hii haijatekelezwa. Hakuna nyaraka, hakuna uthibitisho wowote kwamba sisi tuna hisa katika makampuni haya ya madini. ACT Wazalendo tunatoa wito kwa Wizara ya Madini na serikali kwa ujumla kuendelea kuzuia mianya ya utoroshaji wa madini na kuchukua hatua kali kwa wahusika wa vitendo hivyo na kusimamia kikamilifu utekelezwaji wa sheria ya madini na kanuni zake zinazoipa serikali 16% ya umiliki kwenye makampuni ya madini. Jambo la pili kati ya yale mambo manane, serikali imetelekeza mradi wa kufua chuma wa Liganga na makaa ya mawe Mchuchuma kwa muda wa miaka 10 sasa tangu tusikie serikali kupitia shirika la maendeleo la taifa, yani NDC, na NDC pamoja na shirika au kampuni ya Sichuan Hong Group Company Limited walisaini mkataba wa ubia na kuunda kampuni ya ubia inayoitwa Tanzania China International Mineral Resources Limited ili kutekeleza mradi huu wa kuzalisha na kuuza chuma. Lakini kwa miaka 10 hii mradi huu umetelekezwa. Umuhimu na mchango wa mradi huu ni mkubwa sana kwa taifa letu, lakini tunashangaa sana kuona serikali haiweki kipaumbele kwenye mradi huu ambao ni mradi wa kimkakati. Ni wazi kupitia uwekezaji kwenye mradi wa Liganga na Mchuchuma, taifa lingeweza kunufaika na kuzalisha bidhaa za chuma, madini ya vanadium na madini mengine, umeme wa makaa ya mawe na kuongeza mapato ya fedha za kigeni. CAG katika ripoti yake ya mwaka 2020-2021 ameonyesha kuwa hadi sasa serikali imeshindwa kusimamia kulipwa kwa fidia kwa wakazi ambao mradi unatarajiwa kutekelezwa. Pia CAG anasema, na hapa ninataka nimnukuu, anasema nilibaini kuwa kampuni ya Tanzania and China International Mineral Resources Limited na serikali kupitia kituo cha uwekezaji walitia saini mkataba wa utendaji kazi tarehe 21 Septemba 2021 kuhusu vivutio kadhaa vilivyoainishwa na Kamati ya Kitaifa ya Kuratibu Vivutio vya Uwekezaji. Hata hivyo, utekelezaji wa mradi huo bado haujaanza kwa sababu tangazo la serikali bado halijatoka na lingerahisisha utoaji wa vivutio vya uwekezaji vilivyoainishwa. Kwa ndugu wanahabari, ni kwamba mradi huu mkubwa wa chuma wa Liganga na Mchuchuma haujaanza kwa sababu tu ya ucheleweshwaji wa kiserikali. Na haya ni sio maneno ya ACT Wazalendo, ni maneno ya CAG mwenyewe. Na mradi huu umetelekezwa kwa miaka 10, na kama ambavyo tunafahamu ni mradi ambao ni mkubwa sana na ungeweza kuchangia sehemu kubwa sana katika pato la taifa. Ucheleweshwaji wa mradi huu ni kurudisha taifa nyuma, na tumeona katika bajeti ya mwaka huu wa fedha bado haujapewa kipaumbele.
Sisi ACT Wazalendo kupitia ilani yetu ya uchaguzi ya mwaka 2020 tuliweka mradi huu kama moja ya miradi ya mkakati, na tulisema, naomba ninukuu, kwamba serikali ya ACT Wazalendo itaweka mkazo kwenye mradi wa uchimbaji madini ambayo ina faida kubwa ya fungamanisho. Miradi mikubwa miwili ya kipaumbele itakuwa ni mradi wa Mchuchuma na Liganga wilayani Ludewa mkoani Njombe na mradi wa Kabanga Nickel wilayani Ngara mkoani Kagera. Na miradi yote hii miwili, mradi wa chuma na mradi wa nickel, bado serikali haijawa na kasi ya kuhakikisha kwamba inaanza kutekelezwa. Jambo la tatu, ndugu wanahabari, ni kuhusu wachimbaji wadogo wadogo na mchango wao katika pato la taifa. Sekta ya madini Tanzania imeajiri wachimbaji, wachenjuaji, wanunuzi na wauzaji wa madini wengi sana. Na hadi kufikia mwaka 2021 Tume ya Madini, yani kwa mwaka huo tu wa 2021, kwa muda wa miezi kama mitatu, ilikuwa imetoa leseni za uchimbaji mdogo 6,300 kwa wachimbaji wadogo sehemu mbalimbali duniani, sehemu mbalimbali Tanzania. Kwa hivi ni sekta ambayo inaajiri watu wengi, wachimbaji wadogo, na inachangia sehemu kubwa katika pato la taifa. Lakini pia serikali katika muda huo wa miezi mitatu ilikuwa imetoa leseni 12 za uchimbaji wa migodi ya kati, saizi ya kati. Kuna migodi mikubwa, kuna migodi ya kati na kuna migodi ya wachimbaji wadogo. Na kwa Tanzania tuna migodi mikubwa 6, tuna migodi ya kati 13 na tuna migodi midogo midogo ya wachimbaji wadogo zaidi ya 30,000 Tanzania nzima. Kwa hiyo ndugu wanahabari, wachimbaji wadogo mbali na kutoa ajira nyingi zisizo rasmi kwa Watanzania ambao wanajishughulisha na shughuli za madini, lakini mchango wao katika pato la taifa ni wastani wa 30%. Yaani mapato yote yanayopatikana kutokana na uchimbaji na biashara ya madini kwa Tanzania, 30% inatoka kwenye sekta ya wachimbaji wadogo. Na hapa nataka nitoe mfano. Kwa maana kwa mwaka wa 2021 serikali kupitia tozo, ada na maduhuli yake ilikusanya jumla shilingi bilioni 584 ambazo zilikuwa ni sawa na 7.7% ya pato la taifa kwa mwaka huo 2020 mpaka 2021. Kwa hiyo wachimbaji wadogo wadogo wamechangia wastani wa shilingi bilioni 175 kati ya fedha zote hizo zilizokusanywa. Kwa bahati mbaya, serikali bado haiwajali wachimbaji wadogo. Wachimbaji wadogo hapa Tanzania ni yatima walioachwa wajitafutie madini bila msaada au uwekezaji wowote wa kifedha, vifaa, mafunzo na kadhalika kutoka serikalini. Sera ya madini ya mwaka 2009 imetamka bayana kwamba serikali itawaendeleza na kuwawezesha wachimbaji wadogo ili wakue na hatimaye waweze kuchangia kwenye uchumi wa nchi, lakini ni kinyume chake, kwamba sera ya serikali yenyewe inasema itawawezesha ili waweze kukua na waweze kuchangia, lakini wanachangia pasipo kuwezeshwa. Serikali inafurahia kuvuna matunda ya kodi na tozo za wachimbaji wadogo pasipo kuwekeza katika kuwainua kimtaji na kuwapatia zana za kufanyia kazi. Badala yake, serikali kupitia Wizara ya Madini imefanya jambo moja tu ambalo ni kutoa elimu kwa benki 4 za kibiashara, benki ya NMB, benki ya CRDB, benki ya TIB na benki ya NBC, ili benki hizo ndiyo zianze kutoa mikopo kwa wachimbaji wadogo. Sisi ACT Wazalendo tunaitaka serikali kuanza kutenga pesa katika bajeti yake ya kila mwaka kwa ajili ya kuwawezesha wachimbaji wadogo wa Tanzania.
Kama ambavyo tutashauri kwenye mapendekezo yetu ambayo nitawasomea hapo chini. Pia serikali ianzishe benki ya madini. Nakumbuka kwamba serikali miaka kadhaa ilianzisha benki ya kilimo kwa sababu kilimo kimeajiri watu wengi, lakini pia madini imeajiri Watanzania walio wengi sana, hasa hawa wachimbaji wadogo, na kuna pesa nyingi sana katika madini. Kwa hivyo tunafikiri kwamba ni muhimu sana serikali ikaanzisha benki ya madini ambayo ita concentrate, itajikita katika kushughulika na shughuli za madini hapa Tanzania, kuwawezesha na kutoa mikopo kwa wachimbaji hawa wadogo. Kwa hiyo serikali tunataka ianzishe benki ambayo itasimamia mikopo, kutoa mikopo na amana za wananchi wanaojishughulisha na tasnia ya madini. Sote tunajua kwamba riski katika madini ni kubwa sana. Mabenki ya kawaida hayawezi kiurahisi yakatoa mikopo kwa wachimbaji wadogo, kwa sababu kwanza wanakaa wanahamahama, lakini wengi pia hawana mitaji, kwa maana hawana dhamana, collateral au security. Kwa mabenki ya kawaida hayawezi yakawakopesha kirahisi. Na kwa mfano benki ya CRDB imesema kabisa mchimbaji anayetaka kukopa anapaswa kuwa na dhamana au kutoa upfront, walau kuchangia 30%. Kama mchimbaji anataka kununua kifaa, mashine fulani, achangie 30%. Kama mchimbaji anataka kununua mashine yenye thamani ya shilingi milioni 100, basi lazima kwanza awe na shilingi milioni 30, alafu aweze kukopeshwa milioni 100 na CRDB. Kwa ndio maana tunapendekeza kuwe na benki ambayo itashughulika na masuala ya uchimbaji wa madini kwa ajili ya kuwakopesha na kuwawezesha wachimbaji wetu katika maeneo hayo ambako tuna migodi midogo midogo ya wachimbaji. Lakini tatu, katika kuwawezesha wachimbaji wadogo, tunaishauri serikali kwamba kwa kuwa inakusanya pesa nyingi sana kutoka kwa wachimbaji hawa wadogo, kama ambavyo nimetoa mfano wa kwamba mwaka 2021 wastani wa bilioni 175 ambazo serikali imekusanya zimetoka kwa wachimbaji wadogo. Kwa hiyo tunaishauri serikali itenge katika bajeti yake walau 5% ya fedha zote zinazotoka katika mapato ya madini kwa ajili ya kuendeleza wachimbaji wadogo wadogo. Na kwa kufanya hivyo, serikali hii pesa inaweza ikapeleka katika benki hii ya madini ikawa ndio kama dhamana kwa wale wawekezaji, pamoja na taratibu zingine zote zitakazokuwa zimeanzishwa na wizara na tume ya madini.